Ad-darsu rabiu, somo la nne. Wafatu ummihi wa hadhanatuhu, kufariki kwa mama yake na kulelewa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuwufiyat ummuhu wa huwa fi sadisati min umrihi, alifariki mama yake na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na umri wa miaka 6. Wa hiya raji'atun min almadina, na yeye akirejea kutoka Madina, huyo mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad dhahabat ila almadina, kwa hakika alikwenda huko Madina, liziyarati qabri abihi, kwa kulizuru kaburi la baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya kulizuru kaburi la baba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ma'aha jadduhu Abdul Muttalib, alikuwa pamoja na babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aitwaye Abdul Muttalib, na imesemekana alikuwa pamoja na yeye na Ummu Aiman ambaye aliyerejea na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Maka. Waqad dufinat bil abwai wa hiya qaryatun baina Makkata wal Madina, na hakika mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alizikwa sehemu iitwayo Abwai, nacho ni kijiji au kitongoji kilichopo baina ya Makka na Madina. Fahadhanatuhu Ummu Aiman, akamlea yeye Ummu Aiman, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alilelewa na Ummu Aiman, khadimatu abihi Abdillah, mtumishi wa baba yake Abdillah. Alkhulasatu tuwufiyat ummuhu wa umruhu situ sanawatin, alifariki mama yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 6. Wadufinat bil abwai, na amezikwa mama yake Mtume Abwai. Fahadanatuhu Ummu Aiman, akamlea Mtume sallama Ummu Aiman, yani Ummu Aiman ndiye aliyemlea Mtume, khadimatu abihi, mtumishi wa baba yake.